Nawaambia viongozi, kuna viongozi wengi bado hawajakomaa katika siasa. Umaarufu unaotokana na siasa ya uchochezi ambayo inamwaga damu na kuharibu mali ni umaarufu ambao umelaaniwa. Hauwezi kupeleka mtu mahali popote. So any leader who is going to build their leadership on the basis of dividing people and causing bloodshed and destruction of property must know that their leadership is cursed and they will not go very far. So nawatahadharisha viongozi wenzangu, some of them are young, wajifunze na waende polepole, kwa sababu hatutaki taifa letu likorogwe na siasa ambayo haina maana. Sisi wote kama Wakenya tukifuata mwito wa rais, tulikubali ya kwamba tunaunga mkono mambo ya BBI kwa sababu tunataka kuleta Wakenya wote pamoja. Watu kule katikati wasitumie nafasi hiyo kuwagawanya Wakenya. Tunataka watu wote tukae pamoja, na tulishakubali hii kuongeza inaongezwa sasa, iongezwe na taratibu pia ambayo italeta Wakenya pamoja, isiongezwe mambo ambayo itagawanya watu ama italete chuki ama italete mambo mengine ambayo sio mazuri. Na kwa hivyo tujieleze sisi kama viongozi, kama wananchi, vile tunaweza kutembea safari hiyo tukiwa pamoja na tukienda mbele kama Wakenya. I want to promise you, tuliamua na tuliamua hii Rift Valley hii hakutakuwa na vita tena, hakutakuwa na vita tena, hakutakuwa na uchochezi tena. Mimi kama kiongozi wa Rift Valley hii, mimi nataka niwahakikishie, mwenye kuwa candidate awe candidate, mwenye kupigiwa kura apigiwe kura, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, lakini amani itakaa Rift Valley hii. Yes. Na sisi sasa tumekuwa wazee, tulikuwa vijana juzi, lakini sasa tumekuwa wazee, na tutachunga hii boma, tutachunga Rift Valley na tutachunga Kenya. Na watu wengi wanahangaika, mnaona wanajaza maneno kwa magazeti, sijui Ruto hii, Ruto ile, nini.